Guys, hii ni habari yenye watu hawakuwa kwa live ya Milly wa Doc. Inasemekana ya kwamba Milly life alikuwa anatisha akituonyesha hapa TikTok is way different na life alikuwa anaishi in real life. Brian amesema vile mnakaa hapa mkisema eti yo Milly ako na mali, Milly, there is nothing our girl has. Unaona, Milly alikuwa anaishi life, alikuwa anategemea kutoka kwa baba ya nani? Kwa baba ya Sheila, yule mzungu. Zile marupurupu zenye mzungu alikuwa anamtumia za upkeep ndio zenye alikuwa anatumia kusurvive. Unaona vile watu walikuwa wanasema eti oh, vile Brayo anakaa amehuzunika, like lazima Brayo ahuzunike because after kuzika Milly things zitakuwa different. Hiyo nyumba yenye Milly anaishi sahi ni ya kurent, mnaelewa, ni ya kurent. Gari yenye Milly alikuwa anatumia, Milly aliuzanga even before hii mambo ya happen. Unaona, aliuzanga because she really needed money kwa sababu ya hii ugonjwa alikuwa nayo. Unaona, mnaelewa hiyo story? Mnaona? So vile mnasema ziti oh, ziti chunga mali ya mama, hata Brian anashindwa, anawaangalia anashindwa ni mali gani yenye madhe ako nayo. There is nothing there, guys. Hiyo ndio habari. Kama haujasikia baby girl, hii ndio habari, hii ndio habari sanifu, habari ya ukweli. The only thing yenye inasemekana hapa ni ya kwamba after mazishi at least mtu mwenye ako na job ape Brayo. Na mnajua Brayo bado ni student, bado ni mwanafunzi. That's why he's a little bit stressed. Anashindwa sasa vile madhe ameenda hivi mambo itakuwa imechange. Na inasemekana ya kwamba Sheila after mazishi baba yake anakuja kumchukua aende Germany. Unless familia ikae iseme, you know what, Sheila amelelewa pamoja na Brian, they have grown up together. Unless Sheila ambie babake, you know what, this one is my brother, how about uchukue brother yangu tuende na yeye pamoja German. That's the story zenye zina happen sahi. That's why mkiona vile Brian anakaa tu ako stress. That guy needs someone beside him. Hiyo ndio story, guys. Sasa mambo inazidi kukua mambo mrama, unaona. Sasa hiyo nyumba yenye Milly anaishi saa hii itabidi after mazishi, after everything, Brayo a move out because Brayo sasa hatakuwa uwezo wa kufanya nini, wa kurendisha hiyo nyumba. Unaona, hiyo nyumba mwenye anamlipianga hiyo pesa ni baba ya Sheila, unless baba ya Sheila akeep kulipa hiyo rent, hata kama Sheila atakuwa amefanya nini, ametoka. Unless Sheila azidi kukaa hapo na Brayo aseme you know what, we gonna stay hapa Kenya forever, ndio baba aendelee. But sidhani kama Sheila ataendelea kukaa hapa Kenya whereby baba yake ako German. Unaona, so mkiona tu Brayo ako na hiyo stress, that is actually the only thing is happening sahi. Na inasemekana ya kwamba nyumba yenye nani Milly anaishi hiyo, unaona, iko na arrears ya rent ya 195, almost 200K Kenyan shillings. Munaelewa? Sasa hiyo ndio mambo. Sasa mseme eti ni mali, ni vile tu yani Doc alikuwa anaona vile mzungu anatumia Milly pesa mingi, ndio Doc alikuwa anaonanga that opportunity of doing it, of eating that money. Munaelewa? Hiyo sasa ndio story, and we guys, we need to take care of this family.